Yapo baadhi ya mambo baadhi ya watu wamekuwa na uwezo wa kuyafanya ambayo kwa wengine yamekuwa ni maajabu kabisa. Kila mtu ameumbwa na uwezo ambao unatofautiana kabisa na mtu mwingine. Hapa nakukutanisha na mwanamama ambaye ameendelea kushikilia rekodi ya dunia ya kitabu cha Guinness, yaani Guinness World of Records, kutokana na uwezo wake wa kipekee wa kutoa macho yake nje. Mwanamke huyu anafahamika kama Kim Goodman, ambaye ana uwezo wa kuyatoa macho yake nje hadi kufikia milimita 12 ambazo ni sawa na nchi 0.47 nje kabisa ya eneo la kawaida ambapo macho yameshikilia. Mwanamke huyu aliingizwa katika kitabu cha Guinness mwaka 2004 ambapo alitajwa kama miongoni mwa watu 10 waliokuwa na uwezo wa ajabu wa muda wote. Sasa imekuwaje hadi mwanamke huyu kugundua uwezo wake huu wa ajabu wa kutoa macho kiasi cha watu kushangaa? Kwanza ni kufahamishe kuwa Kim anaishi katika jimbo la Chicago nchini Marekani. Na inaelezwa kuwa aligundua uwezo wake huo baada ya kugongwa na kitu katika jicho lake wakati wa sherehe zinazofahamika kama Halloween. Sasa baada ya kuona macho yake yanaweza kutoka hivyo, aliendelea kufanya hivyo, na hata wakati anapokasirika macho yake yalikuwa yanatoka nje. Yaani huyu ungegombana naye inakubidi ufunge macho tu kama wewe ni mwoga. Sasa baadaye mnamo mwaka 1997 kitabu cha rekodi za dunia cha Guinness kilimpata, na tangu wakati huo hakuna binadamu yoyote ambaye ameweza kuivunja rekodi yake. Kiufupi ni kuwa mwanamke huyu hashikiki bwana. Sasa unaelezwa kuwa baada ya kugundua uwezo wake amekuwa akifanya maonyesho katika show mbalimbali za televisheni na amesafiri katika mataifa mbalimbali duniani kwa ajili tu ya kuonyesha kipaji chake. Lakini Kim anasema kuwa ana uwezo wa kuyakontrol macho yake kutoka kwa kiasi hicho, yaani anaweza kuyatoa pale tu anapoamua kufanya hivyo, na hufanya hivyo mara chache tu pale ambapo anataka kuwafurahisha mashabiki wake. Hapana shaka hakuna mtu zaidi yake mwenye uwezo wa kufanya hivyo, na hii inapelekea utambulisho wake wa macho kuwa vigumu kusahaulika. Sasa kama ambavyo baadhi ya watu wamekuwa wagumu kuamini kuwa inawezekana, wapo ambao wanahisi kuwa huenda anatumia uchawi ama mazingaumbwe tu. Lakini Kim anasema kuwa hakuna mazingaumbwe yoyote anayoyafanya, na hata yeye mwenyewe haelewi ni kwa namna gani huwa anafanya. Kim anasema pia kuwa moja ya maswali ambayo amekuwa akikutana nayo kwa watu mbalimbali ni kuwa hivi haumii wakati akifanya hivyo? Na anasema kuwa amekuwa akiwajibu, "If it hurt, I wouldn't be doing it," akimaanisha kuwa kama ingekuwa inauma nisingeweza kufanya hivyo. Kuna wakati anasema kuwa amekuwa akiogopa endapo siku atafanya hivyo alafu macho yake yabaki hivyo hivyo yametoka, hiyo itakuwa balaa kweli kweli. Wakati akiwa anasoma, wanafunzi wenzie walikuwa wakimuita Peep Eye, yaani kwa tafsiri sio rasmi ni macho yanayotoka, lakini sasa anasema analipwa kutokana na kuyatoa nje macho yake. Rekodi yake ni ya kipekee kweli kweli. Unaambiwa kuwa anachokifanya kinazidi uwezo wa kawaida wa binadamu kutoa macho yake nje katika sehemu yake ya kawaida, jambo ambalo ni la kustajabisha kweli kweli. Kitabu cha Guinness kiliishia video yake mwaka 2020 katika ukurasa wake wa Instagram, ambapo posti hiyo imekuwa moja ya posti zilizopata maoni na like nyingi zaidi, huku watu wakijiuliza hii inawezekana vipi? Huku wengine wakiogopa na kusema kuwa macho yake yanaweza kudondoka chini. Wewe ni mtu aliyekuwa na uwezo wa namna gani uliokushangaza ambaye umewahi kukutana naye? Hebu niandikie hapo chini katika upande wa comment. Usiache pia kusubscribe pamoja na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupewa taarifa kila nitakapoweka video mpya.